Jina naitwa Lucas Lemomo, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Morogoro. Leo niko hapa nimetembelea eneo la maonyesho ya Nane Nane katika banda la halmashauri ya wilaya Morogoro. Tuna mabanda mawili, sehemu ambayo ni shamba, lakini sehemu ambayo ni na makusanyo ya yale mazao yanayovunwa shambani. Na kikubwa nimekuja hapa kwa niaba ya wananchi na kuhamasisha zaidi wananchi wangu kujitokeza kwa wingi wa halmashauri ya wilaya Morogoro, manispaa, na kwa sababu tuko katika mikoa karibu minne, wote nawakaribisha katika banda la halmashauri ya wilaya Morogoro kwa lengo kuu la kujifunza kazi na shughuli tunazofanya wananchi wa halmashauri ya wilaya Morogoro. Na kikubwa na cha kipekee sana ambacho kwa kweli kuna haja wakaja kujifunza ni kuhusiana na kilimo cha kutunza misitu. Kilimo cha kutunza misitu ambayo sisi halmashauri ya wilaya Morogoro tunaisapoti ni mazao ya viungo kama vanila, kama pilipili manga, kama mdalasini, kama karafuu ambayo hasa ndio inayebeba zao lote la viungo, karafuu. Na lengo letu la kama halmashauri ya wilaya Morogoro ni kuhakikisha milima yetu imefunikwa na mazao ya aina hii, kwa sababu cha kwanza inazuia mioto, kwa sababu mwananchi hawezi kuchoma fedha yake, kwa sababu mazao tunayotaja hapa yote ni fedha. Kwa hiyo naamini wananchi wangu wakijifunza zaidi kuhusiana na kupanda mazao ya karafuu, ya viungo kwa ujumla wake, wataweza kutunza misitu ambayo kimsingi misitu hii ya halmashauri ya wilaya Morogoro milimani ndio inatoa maji ambayo yanaenda Dar es Salaam na Pwani. Na hatimaye tutaendelea kupata maji kwa kipindi cha mwaka mzima, kwa sababu misitu itakuwa ni minene na itakuwa hakuna mtu anayeweza kukata au kuchoma moto, kwa sababu yamekuwa na mazao ya viungo ambayo unavuna kwa uendelevu. Na hatimaye huku unatunza msitu na huku unavuna mazao yako kwa vizuri tu, na kuondokana na kilimo cha mpunga kule milimani ambaye kimsingi kwa sasa haina tija, sana sana ni kuleta tu uharibifu. Walioko huku chini watapanda mpunga, watupandia kama Dutumi na maeneo mengine, lakini tufikia hatua kwamba sisi huku tulime viungo, tukishavuna tunaenda kununua mpunga waliolima huko chini, bado kitu ni kile kile tu, kwa sababu viungo vina hela vya kutosha, ni utajiri. Na vile vile sio hilo swala la viungo, lakini pia tuna mazao ya mpunga, mahindi na kadhalika. Kwa hiyo akifika hapa kwa kweli atajifunza mambo mengi. Kwa hiyo niwakaribishe.
Naitwa Florence Mwambene, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya Morogoro. Tupo Nane Nane kanda mashariki, na kwenye banda letu tumegawanyika katika sehemu mbili, kwenye vipando lakini kwenye bidhaa zile zilizochakatwa. Kwenye upande wa vipando huku tunawakaribisha sana wananchi wote waje kujifunza. Kwanza watajifunza ufugaji bora. Sisi halmashauri yetu iko vijijini. Unaweza ukakuta kwenye utotoreshaji au ukuzaji wa vifaranga na kuku, watu wanafikiri lazima uwe na umeme, lazima uwe kwenye sehemu nzuri ya mjini. Lakini sisi vijijini tunapo vikundi na watu wanaotumia zile mali asili zilizoko kule, na ni wafugaji wazuri ambao tunawatumia kama shamba darasa. Tuna kikundi chetu cha Bosco. Wanakuku hapa wachotara, wananchi waje kujifunza mbinu bora ambayo inaweza kuwanufaisha kwenye maisha yao. Lakini tunao ng'ombe wa asili ambao ng'ombe hao kwa Morogoro inaonekana kama ufugaji ni shida, lakini kwetu ufugaji ni fursa, kwa sababu tumewaelekeza wafugaji wadogo wale ambao walikuwa na ng'ombe wa kuhamahama, wanaboresha kutumia madume bora kutokana na shamba la Ngerengere ambalo liko kwetu. Kwa hiyo mfugaji anakuwa na kundi dogo la ng'ombe lakini ambao wana thamani kubwa kwenye mauzo. Lakini pia watakuja kujifunza mifumo mbalimbali ya umwagiliaji, namna ambavyo wanaweza wakatumia sola umeme jua kupandisha maji kutoka kwenye visima na sehemu mbalimbali ya vyanzo vya maji kufanya umwagiliaji. Hapa pia tunavyo vipando mbalimbali ambavyo tunaonyesha ukihudumia vizuri mimea inakuwaje na usipohudumia vizuri mimea inakuwaje. Kwa hiyo tunamtofautishia mwananchi ili aone umuhimu wa kuhudumia vizuri, kufuata kanuni za kilimo ili apate mazao vizuri. Lakini zaidi Halmashauri ya wilaya Morogoro ni vinara katika uzalishaji wa viungo kwa Tanzania bara.
Kuhusu faida ya Nane Nane. Faida ya Nane Nane, kwa sababu mimi ni mshiriki wa miaka mingi na pia faida ni nyingi sana, hasa ukilinganisha ni sehemu za ujasiriamali, na mimi pia napenda kufuga, napenda pia kulima. Kwa hiyo ninavyokuwa nashiriki huku Nane Nane, maanake najifunza vitu vingi, na kila siku kunakuwa na teknolojia nyingi zinazozaliwa. Kwa hiyo hata Nane Nane ya mwaka jana ni tofauti na Nane Nane ya mwaka huu. Kama hivi saizi natamba kwenye halmashauri yetu ya Morogoro, ni vitu vingi sana nakuja kujifunza hapa. Kwanza ufugaji, na kuna kutengeneza miche pale, pia na kwenye umwagiliaji, kuna mabwawa ya samaki pale, ufugaji wa ng'ombe, kuku. Kwa sababu mimi mwenyewe hasa nadili na ufugaji wa kuku. Lakini hapa pia napenda sana pia kulima, mambo ya bustani. Kwa hiyo vitu vingi najifunza sana kwenye Nane Nane hii hapa.
Wananchi wananufaika. Kwanza kabisa tunashauri wananchi kama vijana pia wajiunge kwenye vikundi ili wapate manufaa kama sisi tulioyapata, kwa sababu sisi kama sisi tumeweza kupata mikopo kupitia halmashauri yetu ya Morogoro DC. Hivyo basi wakijiunga, kama tunawahamasisha wananchi wote wao wanajiunga kwa vikundi ili waweze kunufaika kama tulivyonufaika sisi. Pia tunawapa ujuzi katika ufugaji wa kuku kama sisi pia tulivyopata ule ujuzi kutoka kwa wataalamu wetu.